Upate nafasi ya kwenda kutafakari ukirudi nyumbani kwamba nifanye nini mbele za Bwana. Mtu asiyeelewa hata elewa tu, hata ningeshusha majasho, hata ningeruka sarakasi hapa, hawezi kuelewa, si ndio rafiki yangu? Lakini muelewa anaelewa tu kwamba Mungu anasema nini, na ukikaa hapa ina maana Mungu anaongea na wewe, si ndio?
Amina.
Naomba nisomee andiko hili.
Bali jiwekeeni hazina mbinguni,
Bali jiwekeeni hazina mbinguni,
kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu.
kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu. Na ndio maana baa zimejaa, makanisa yamepwaya. Huku tumewekeza vichache, kule vimewekezwa vingi. Pigie Yesu makofi kama unanielewa. Na huo ndio ukweli. Ukiwekeza huku, moyo wako asilimia nyingi utakuwa hapa. Ukiwekeza kwa Yesu, moyo wako utakuwa kwa Yehova. Na mtu kama anawekeza kwako, moyo wake unakuwa kwa wewe. Kama uamini, waulize wazazi. Wanasema tunakusomesha kwa ajili ya msaada wako tu, tunakusaidia tu kwa ajili ya maisha yako, lakini huku wanasema tukizeeka, tukizeeka. Na kama uamini, kafanye mbambamba ukafeli, ufanye tofauti, utasikia nimeuza ng'ombe na mbuzi. Unajua kabisa alikuwa anawekeza. Anapowekeza moyo wake uko hapo. Kila anayewekeza kwako, tegemea kabisa kuna kitu anachotegemea kutoka kwako. Hakuna anayesema najua nakupa tu, nakupa tu na nini tu, hamna. Tunawekeza madhabahuni mioyo yetu ili iwe madhabahuni. Tunawekeza kwa mchungaji wetu ili mioyo yetu itekwe na mchungaji wetu pia. Tunawekeza kwa Jehova ili mioyo yetu iwe kwa Jehova. Alipo tuwepo, alipo mioyo yetu iwepo. Haleluya! Sema amina ya kutosha rafiki yangu. Mungu wanawekeza, wanainvest Tanzania, maana yake mioyo yao ipo huku. Hakuna anayetoa bure bure, hakuna vya bure bure kwetu, mioyo yao ipo huku. Kuna jambo wanalitegemea kulipata kutokea kwetu. Wameona kuna dhahabu, wameona kuna almasi, wameona kuna vitu vizuri, wameviona, ingawaje wanakuja kama na kwamba ni watu ambao wanatuhurumia. Mzungu akuhurumia wewe Mwafrika, hamna, ana anachokitaka. Hata sisi leo tunakwenda kwa Bwana, tumeona kuna kitu, macho yetu ya kiroho yana kitu ambacho yameona, yameona, yameona almasi, yameona utajiri, yameona, yameona. Hata tunawekeza kwake, tuna uhakika wa kupata tena. Hauwezi ukaenda benki ukaweka hela zako alafu tegemezi itapotea. Unategemea utakwenda kupanga foleni na wewe kwenye ATM utatoa siku moja. Haleluya! Sema hey! Sema fire! Sema fire! Ukimwona rais wa nchi yenu anakaa, anatulia, anaenda kuomba msaada, unanielewa? Kwa wazungu wanaangalia kwa huyu rais kuna kitu anachokipata kwenye nchi yake. Haleluya! Sema amina, sema amina, sema amina. Aliyekuwa na uwezo wa kututoa makafara ni yule ambaye anaenda kuomba, naomba msaada kwenye nchi fulani, na wao huko wanategemea kwamba si ana watu. Mara utasikia mabomu ya Mbagala, mara utasikia MV Bukoba. Haleluya, nimeshamharibu mtu hapo. Naeleweka? Ninaeleweka? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Najaribu kufungua ufahamu wetu, akili zetu zifungue.
Watakatifu, watu wa Mungu, sisi narudia kusema, natamani tungeyatoa hayo maandiko tuyaishi kama kwenye uhalisia.